Waandishi wa habari, leo tarehe 17 Januari mwaka 2025 tumekuja hapa Mahakama ya Hakimu Mkazi Dar es Salaam Kisutu kwa ajili ya usikilizaji wa mashauri mawili yanayomkabili Dr. Wilbrod Peter Slaa. Shauri la kwanza ni shauri la jinai namba 993 la mwaka 2015, jinai namba 1015 la mwaka 2025. Mashauri yote haya mawili yapo mbele ya Mheshimiwa Hakimu Mwandamizi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Dar es Salaam Kisutu, Mheshimiwa Beda Nyaki. Sasa leo kesi ya msingi ilianza kusikilizwa pingamizi la awali ambalo liliibuliwa na sisi timu ya mawakili wa utetezi tunaomtetea mshtakiwa Dr. Wilbrod Peter Slaa, na pingamizi hilo lilikuwa limeletwa chini ya kifungu cha 131 A kubwa kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha nne cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Hoja yetu ilikuwa ni kwamba chini ya vifungu hivyo vya sheria nilivyovitaja, hakuna shauri lolote la jinai kama lile linalomkabili Dr. Wilbrod Slaa linaweza likaletwa mahakamani pasipo upelelezi wake kuwa umekamilika. Kwa maneno mengine, tukaiomba mahakama ifute kesi iliyoko mahakamani kwa sababu imeletwa kinyume na sheria ambazo nimezitaja, na kwa kuwa tayari upande wa mashtaka ulisema hata leo upelelezi wa shauri hilo ulikuwa haujakamilika. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, Mheshimiwa Hakimu Beda aliahirisha shauri hilo mpaka tarehe 23 ambapo atakuja kutoa uamuzi wa hilo pingamizi kama anakubaliana nalo au hakubaliani nalo. Lakini baada ya hapo ilipaswa tusikilize sasa maombi madogo ya jinai namba 1015 ya mwaka 2025 ambayo kimsingi yaliletwa na upande wa jamhuri kwa lengo la kuzuia dhamana ya mteja wetu Dr. Slaa. Na kabla hatujaingia mahakamani, maana tulifanya kwa Kiingereza inaitwa court briefing, kujadiliana baadhi ya mambo kabla hatujaingia mahakamani. Lakini leo tulifanya briefing hiyo mbele ya mahakama ya wazi ambako watu wote waliokuwepo mahakamani walisikia tulichokuwa tunakifanya. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba leo tutasikiliza pingamizi na kesi inayohusu hilo zuio la pingamizi kwa maana ya shauri dogo, maombi madogo ya jinai namba 1015. Sasa kwa mshangao wetu na kwa mshangao wa wote, hakimu amekataa kuendelea na kusikilizwa kwa maombi madogo ya jinai namba 1015 ambao sheria zifuatwe ili aweze kupewa kile anachostahili. Lakini kama hajakosea, mahakama isitumike vibaya kuja kumkandamiza mteja wetu, kwa sababu kule jela, kule gerezani sio hotelini, sio pikniki, wala sio ufukweni ambako mtu unaweza ukaenda mwishoni mwa wiki kufanya starehe. Ni sehemu ambayo kuna mateso kule, na mateso anapaswa kupewa mtu ambaye kimsingi kaishatiwa hatiani. Sasa kama hii nchi inaongozwa kwa mujibu wa katiba, ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ya katiba inasema kila mtu atahesabika hana hatia mpaka pale atakapokuwa ametiwa hatiani. Dr. Slaa bado hajatiwa hatiani. Kwa hiyo kumweka gerezani kule Keko ni kuvunja katiba, kwa sababu yule sio mfungwa. Na mimi nasema kwa jopo la mawakili waliopo hapa wakiongozwa na wakili Boniface Mwabukusi na mawakili wengine tuliopo, DPP hawezi kushinda hii kesi. Sana sana tu atakuwa anadhihirisha namna gani ambavyo hajui sheria. Mimi nasema hajui, na naomba niongee kwa msisitizo, hajui sheria, kwa sababu mtu yeyote anayejua sheria na alifundishwa vizuri darasani akaelewa, hawezi kutumia sheria kuja kukandamiza haki za watu. Na kwa kulijua hilo, katiba ibara ya 59 B kubwa ibara ndogo ya 4A imemtaka DPP awe na nia ya kuwatendea haki watu wanaowashtaki mahakamani. Kwa hiyo kama unaona mtu anakuja mahakamani kufanya mbwembwe mbwembwe, visingizio visingizio vingi, danadana nyingi, chenga chenga, ili mradi mtu ambaye hana hatia ateseke, huyo mtu mimi nadhani anaweza kawa na cheti cha sheria lakini hana elimu ya sheria. Kuna tofauti kati ya kuwa na cheti na kuna tofauti ya kuwa na elimu ya sheria. Elimu ya sheria ni kifaa cha kusaidia haki kuweza kupatikana. Elimu ya sheria haitumiki kwa ajili ya kuja kuwatesa watu wasiokuwa na hatia. Mambo ya kisiasa alionao Dr. Slaa, mambo ya kiharakati alionao Dr. Slaa, kama hayavunji sheria, mahakama haiwezi na wala haina mamlaka kumpa adhabu yoyote mteja wetu kabla taratibu nyingine za kisheria hazijafuatwa. Sasa sisi tunasema hatutabaki tena hapa Kisutu kuja kupotezeana muda. Tukitoka hapa, timu ya mawakili tunakwenda kukaa na kuandaa mashtaka ya mapitio, kwa Kiingereza yanaitwa revision proceedings, ambayo huwa yanapelekwa Mahakama Kuu chini ya kifungu cha 372 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ili kuiomba Mahakama Kuu na yenyewe sasa iingilie kati kuangalia mwenendo unaofanyika hapa mbele ya Mheshimiwa Hakimu Beda Nyaki. Kama wataona kwamba na yenyewe anachokifanya ni sawasawa, Hiyo itakuwa sasa ni uthibitisho tosha kabisa wa yale yaliyosemwa kwenye tume ya Mheshimiwa Rais, tume ya haki jinai, kwamba mfumo wa haki jinai ni mbovu kuanzia chini mpaka juu. Ndio maana haya yanaendelea kutokea. Kwa hiyo kimsingi, ndugu wanahabari, hayo ndio yaliyotokea mahakamani leo. Tumejitahidi kila tulivyoweza kwa kuthibitisha namna gani tunaweza tukatumia sheria kumfanya mtu apate haki, lakini kwa sababu inawezekana kuna watu wana maelekezo kutoka juu, ndio maana haya yametokea na haki imeshindwa kupatikana. Kwa hiyo hayo ndio tulitaka umma ufahamu, na baada ya hapo waje Mahakama Kuu kuja kuangalia tutachukua hatua gani. Nadhani kwa kifupi haya kwa leo yanatosha, labda kama kuna swali. Na ikumbukwe tu hakimu ameahirisha kesi hiyo kwamba haisikilizwi na wala hajatoa sababu. Na ukienda kusoma ibara ya 107 A kubwa ibara ndogo ya pili B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaipiga marufuku mahakama kuchelewesha haki bila kuwa na sababu za msingi. Hakuna leo sababu yoyote ya msingi imetolewa. Naomba nirudie, inawezekana watu wanaotusikiliza huko hawajui sheria na hawajui katiba. Ibara ya 107 A kubwa ibara ndogo ya pili B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaipiga marufuku mahakama ya Tanzania kuchelewesha haki ya mtu bila kuwa na sababu ya msingi. Leo kulikuwa kuna muda wa kusikiliza kesi, jua bado lipo, na hata ingebidi kukesha hapa tungekesha, ili mradi mtu hata akiwa ni mmoja asikose haki yake katika nchi inayojinasibu kwamba inafuata utawala wa sheria. Alafu wakisema wanachukia. Sisi hatuwezi kuacha kusema kwa sababu ni wazalendo wa hii nchi. Uwakili tulionao utakuwa hauna maana kama tuko katikati ya jamii iliyojaa maonevu. Na wiki ijayo naanza ziara kwenye taasisi zote za haki jinai kwa ajili ya kufanya utalii wa uonevu. Asanteni.
Kushuhudia kesi dhidi ya Dr. Wilbrod Slaa na Hashim Ali katika mahakama ya Mkazi Kisutu, ambao dhidi ya kesi ya uchafuzi wa uchapishaji katika mitandao ya kijamii, ambao kesi hii ilifanyika tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, na siku ya leo ulifanyika tena tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Vile vile kesi hii imeahirishwa mpaka tarehe 23 ambapo itafanyika tena. Nikiripoti kutoka hapa mahakama Mkazi Kisutu, mimi ni Tonike Isaya wa Rida One TV.